Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi cha uchaguzi tulikuwa na kikao wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wetu Mary Chatanda, Zainabu Shomari pamoja na katibu ambao ni viongozi wetu upande wa wanawake. Kuna swali ambalo wanajiuliza Watanzania, ili kuwaje Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan apate 98% za ushindi? Nataka niseme hivi, mwanamke akiwa na jambo lake hashindwi, haferi. Wanaume mnalijua hili. Mama jinsi ambavyo anakupeti peti baba kukuomba kitu ambacho anahitaji, hajawahi kuferi hata mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kina baba ambao ni waume zetu, lakini pia watoto wetu tunakuwa tunawaheshimu na tunawapenda, na heshima ni kubwa sana pale ndani. Tulizidisha heshima, tulizidisha upendo. Kina baba tuliwaomba kula, walitusikia, wakatupa kura za heshima za Daktari Samia Suluhu Hassan. Na katika wachache wale ambao wanajiuliza mpaka sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niseme hivi, kipindi kile hakukuwepo mama ambaye alikuwa mkali kwa baba kwamba ulikuwa wapi, kwani umechelewa. Hata baba akirudi saa 6 za usiku alikuwa akipokelewa koti, akikaribishwa kwa upendo.
Asante sana Mheshimiwa.
Ndipo ambapo tulipata zile kula na tulitegemea zingepatikana kula 100% mbili ndio zilipotea.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa.
Asante.